Hello guys, I'm back again today na video nyingine, education videos kama kawaida. Tafadhali naomba kama hujani follow, just ni follow hapa TikTok na pale YouTube ninajiita Prince Jack Kenya. Niko na video nzuri sana pale, educative, informative. Utapata link ya YouTube channel yangu kwa bio yangu, ama uende tu utype Prince Jack Kenya in Google ama YouTube, utaweza kupata channel yangu. Please ni subscribe na tutazidi kuendelea mbele pamoja. So video leo ni informatory video juu as usual watu wengi huanga wananisumbua sana. Sitasema ni kusumbua, nitasema ni vizuri by the way, kwa sababu huwa anasema a closed mouth can never be fed. Ukifunga mdomo hawezi lishwa. Kwa hivyo lazima uulize swali ili ujibiwe. But nimesema ni kusumbuliwa kwa sababu ni wanataka tu niwaeleze zaidi kuhusu types of visa ambazo unaweza kuja nazo hapa US. Juu wengi wao wananiuliza nisipo make it kupata green card, sasa inamaanisha mimi sitawahi kuja US. So kaa chini, chukua kalamu na kitabu kama unaweza, na kama wewe ni wale visual ama audio, wale wa kusikiza na ama kuona, weka kwa akili niweze kukufunza types of visas ambazo unaweza tumia kukama hapa US. So ya kwanza inaitwa tourist visa. Tourist visa ni B1 na B2, B1 and B2 visa. So hii ni visiting visa, either umealikwa na your aunt, either umealikwa na your sister, your brother, your friend, either umealikwa na anybody, ama uko na pesa zako, wewe ni millionaire pale Kenya, unataka kwenda kuona Los Angeles, unataka kwenda kuona New York, unataka kwenda kuona Miami, unaona? So hiyo ni tourist visa. So hii tourist visa ni temporary, hauwezi kuja kukaa huku. Although sisi wenyeji ndio tunajua watu wengi wanatakaga tourist visa ili ukuje ufanye mambo yako ili ukarabati wako, unaona. Sitaki kunena sana hapa juu I'm not into that, na sitaki nisemekane mimi nina advocate kufanya hiyo mambo. So unaweza jaribu kutafuta tourist visa B1 ama B2. Kwa wale mnajuanga sijui ati mnasikia Seattle ama nini, ukiweza kwenda huko na uweze kutengeneza mambo yako na uendelee kukaa, hiyo ni yako, mimi sijui. But sometime unaweza kuja na tourist visa uweze kupata mtu akuoe, na akikuoa utaendelea kuremain hapa kwa sababu ataanza kukuprocessia makaratasi, unaona. So visa pili unaweza kuja nayo US. So kama uko na pesa unaweza jaribu tourist visa kuja Amerika hiyo, na uambie Mungu nimeenda Amerika na nimeweza kuimiliki na nimeweza kuinherit. Mungu anaweza kusaidia kuja huku upate mtu na aweze kukua, sijui inaweza kuwa so fast, love on the first sight. So visa type ya pili ni hii inaitwa work visa. Kuna ingine inaitwa work visa. So work visa huko sio kama Gulf countries kwa ati agent wanapeleka watu. By the way, ukipata agent anakwambia anakupeleka US, sisemi ati ni uongo, but 80% huyo agent ni conman, especially kama wewe hujafanya course kama IT. Kama unajua hujafanya course kama nursing, my nursing, IT na hizi courses zingine ziko na maagency ambao wanatafutia watu kazi. So unless ni hizo kazi, sijui kuna isiaka, kuna cruise ship. Yes, kunazo, but hata hiyo cruise ship take care and take in, because sio huku hakunaga kazi ya direct job. By the way, ngoja nikwambie, kama kungekuwa na direct hire, hao maagent wanakudanganya wanapeleka watu huku, wao wangekuwa huku US saa hizi. Lakini juu wanajua kazi yao ni kukula pesa ya watu, ndio maana wanadanganya. So sisemi ati hakuna work visa, work visa iko, especially kama umefanya nursing na IT, kuna agencies zinakusaidia kukuja huku. But kama wewe maybe ulimaliza form 4 na mtu anakudanganya kuna anakutafutia kazi US, my friend, hiyo chances ni huyo mtu ni conman na ni muongo na anakuitisha 300,000 akukule, alafu ubaki tu pale Kenya na upweke na shida zaidi za venye ulikuwa nazo. So kama wewe umefanya course kama hizo na zingine ambazo sijui kila kitu, fanya research uone kama ile career uko nayo, especially kama uko na master degree kama ya education, kama kuna unaweza pata sponsorship ya hizo makampuni. Otherwise hizi ni kazi non skilled, hawaajirigi mtu kutoka nje ya Kenya, ati kazi kama CNA, kazi kama maid, nani wanaita kwa nani, sorry, kazi kama hizo hawa recruit kutoka nje, wanachukua watu kama uko US. So kuna tourist visa, work visa. Type tatu ya visa ni K1 visa ya marriage ama fiancé spousal, K1 marriage visa. So marriage visa ukipata mtu akuoe, maybe mzungu amekuja pale Kenya ama permanent resident ako na green card, by the way anaweza kuoa na akikuwa aweze kukufairia. So tuseme bwanako alikuja huko ama boyfriend yako ako huku US, anaweza kuja pale Kenya ama akuoe, akikuwa akuja akuprocessia hiyo K1 visa, na K1 visa itachukua kitu 2 years to 5 years uweze kumjoin hapa US. Or else akuitia invitation ya akufailia fiancé visa. Fiancé visa akikufailia unafaa ukikuja US, na by the way hiyo ni rahisi sana kupewa, akuwe within 3 months. Fiancé visa unapewa kwa 3 months na anafaa kuja kuoe Within 3 months. Hiyo ni visa type ya tatu ya marriage. Visa type tano ya nne ni DV lottery. Ama acha kwanza nisiongelee DV lottery, niongee family based visa. So kama wewe unajua uko na brother ako US, kama unajua uko na sister ako US, mwambie akufailie. Yes, it takes 10 years, inachukua muda, but after 10 years utaweza kukuja hapa US. So mwambie akufailie family base. Wewe unaweza failia brother yako ama unaweza failia sister yako ukiwa hapa US. But yule mtu rahisi sana unaweza failia kujoin mamako ama watoto wako ama bwanako. Hao ni watu unaweza failia wa kujoin haraka sana. But pia extended nuclear family kama brother na sister unaweza wafailia. So kama wewe unajua uko na mama, baba anaweza kufailia, brother, sister anaweza kufailia, na within 10 years uko na hope unaweza come US. And finally kuna DV lottery yenye mimi nilikuja nayo. Mimi nilikuja na green card lottery. DV lottery ni bahati nasibu, ni Mungu, ni imani, ni unafanya kile unatakikana kufanya, mengine unamwachia Mungu. So unaweza kuja hapa via DV lottery. Hizo zote visa nimetaja kama tourist visa, work visa ni temporary, but permanent ni marriage, permanent ni DV lottery na family base. Hizo ni permanent visa ambazo unapewa green card ya 10 years, but within 10 years ukikaa huku 5 years permanent resident, uko eligible ku apply citizenship. So hutagoja 10 years green card expire ili u apply citizenship. So green card lottery iko sawa. Mimi na advice watu wengi wa try green card lottery juu ukipata ni kitu uko sure bet. Mimi nilikuja huku, ukikuja, acha niache kusema mimi, ukikuja huku unakuja na unapata mapepa within 3 month ama 2 month ama 1 month, na unapata kazi yako within even 2 weeks, 3 weeks. Juu ukipata social security number within second week you can go and look for a job. You know, you have the freedom to go anywhere you want. So green card is the best. I can just niseme green card is the best, but sio kusema green card imekuzuia ujaribu visa zingine. So hata kama unajaribu green card visa lottery ukiwa na njia ya ku apply hizi zingine, apply na you never know bahati yako pale iko. So ni hayo tu kwa sasa. Hizo ndizo the five types of visa unaweza kuja nazo US, hakuna ingine. Share hii video kwa mtu unaweza dhania anaweza itaka, ile group ya DV lottery, green card lottery. Ni follow hapa TikTok na pale YouTube. YouTube na ninajiita Prince Jack Kenya. Link yake iko kwa bio yangu, weza kuitazama, utaona a lot of stuff ambazo important stuff nimepost post juzi juzi, na utaweza kujifahamisha. Asante sana and God bless you. Bye bye.